Nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze maana kwamba amesema pesa, pesa, pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa, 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 chanjo ziingie. Hasa yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi. Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria. Kwa hiyo tunahitaji Gwajima, askofu, kokote ulipo, nasimama kama waziri wa afya wa nchi hii, ukatutafutie na kututhibitishia hiyo bachi ambayo ni feki, tuipeleke kwa mkemia mkuu. Kama wa Dar es Salaam humwamini, twende Nairobi, twende Nigeria, twende kokote, tukathibitishe kwamba hizi ni feki. Na wale waliochanjwa feki ututajie, twende tukawachukue, tuwapeleke maabara, tuchukue damu zao, tuangalie kama antibodies wale askari waliotakiwa kuzalishwa na Johnson Johnson wamezalishwa ama hawajazalishwa. Utusaidie majibu na utusaidie hizo pesa tulizopewa tumepewa wapi. Leo haya matatu mimi ngoma hailali mpaka yajulikane, alafu tutaendelea na mengine. Masuala ya utu unabomolewa, unakuwa mazombi. Hivi toka chanjo zianze kuchanjwa mwaka jana kwenye nchi za nje,